Lakini mwisho kabisa naomba niseme haya. Bodi ya shule iko mahali hapa, kamati ya ujenzi iko mahali hapa, kuna baadhi ya wajumbe wa KAMAKA mpo mahali hapa. Wanafunzi hawa wanapojifunza wanahitaji mambo mengi. Ili tendo la kujifunza na kufundisha liweze kufanikiwa, lazima hata huyu anayejifunza awe katika hali ya afya njema, awe katika hali ya akili ambayo iko tayari kujifunza. Nataka nichukue nafasi hii kuwaomba, mnapoendelea kufanya kazi na mkuu wa shule, tafadhali, changamoto ya chakula kwa wanafunzi. Nimekwenda Kayuki Sekondari, nimegundua kwamba kuna tofauti kubwa na wanafunzi wa shule ya kata. Inawezekana na ndiyo maana wanafaulu. Mwenzangu aliyeniachia shule yuko hapa. Mwaka jana kulikuwa na division 1 7, division 2 54, division 3 48, division 4 26, 24 na division 0 6. Kwa hiyo katika wanafunzi waliofanya mtihani 138 tunategemea 108 watakwenda form 5. Na hao wanafunzi msije mkasema walisoma English medium, si walifanya nini? Ni wanafunzi kama nyie, walisoma shule za msingi kama nyie. Kwa hiyo kimojawapo ambacho kinaweza kuwafanya wanafunzi wafaulu ni chakula. Wakati tumeanzisha chakula 2011 tulipokea lugha za kejeli kwa watu wasioelewa. Tuangalie kama wanafunzi watafaulu. Mwalimu amesema chakula kitawafanya wanafunzi wafaulu. Chakula kinachangia, sio kwamba kila chakula ndio utapata division 1 bila kusoma. Chakula kinachangia. Mwenyekiti wa bodi huko hapa na wajumbe wa KAMAKA mko hapa, naomba hili mlifanyie kazi, vinginevyo tutabaki tu kusikia historia. Sasa mtauliza, kwani Sebastian Mjengo alikuwa anakula chakula? Nyi wenyewe hapa mmetofautiana. Chakula kilikuwa kinawaleta watu katika umoja. Mwingine hata 200 ya maandazi hawezi kupata, lakini mwingine anakuja mpaka na 1000 anamtafuta Mwampiate pale, anakunywa soda na biskuti, anaendelea na shule. Kwa hiyo viongozi mlioko hapa, naomba mlichukue hilo, mlifanyie kazi. Changamoto zipo nyingi, lakini sasa hivi tumeona pamoja na changamoto ya elimu bure, kumekuwa na tofauti sana za uendeshaji wa shule kutoka shule moja hadi shule nyingine. Kuna shule nyingine wanakula chakula kama kawaida, kama zamani. Sasa inategemea na uelewa, lakini wakati mwingine hata nyinyi wanafunzi nilifahamu kwamba mnachangia katika kuwafanya wazazi wenu wakatae. Matokeo yake mnaopata hasara ni nyie. Hilo nilitaka tu niombe niwashirikishe ili muweze kulifanyia kazi. Mwaka jana tulipokaa kikao, wazazi walikubali, lakini walisema tunamaliza kwanza choo ndipo tunaanza chakula. Mkuu wa shule nafikiri wakishamaliza choo wataanza kuchangia chakula. Wamekubali, afadhali.